Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Mhashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, Mheshimiwa sana Chancellor wetu, waheshimiwa sana wajubilanti wetu miaka 50 na 25, waheshimiwa sana mapadre, watawa, waumini wote tunaoshiriki misa hii takatifu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa, sisi tumeona siku hii muhimu sana kwetu, tukutane pamoja tuadhimishe zawadi hii kubwa ya wito. Zawadi ya wito huu mkubwa ambao tunauthamini sana. Tukaona Jimbo Kuu la Dar es Salaam tukusanyike hapa kwa adhimisho hili, kuungana na wenzetu hawa wajubilanti kuadhimisha mafumbo makuu na jinsi Mungu alivyowatendea katika maisha yao. Tunapoadhimisha haya yote, tunathamini sana wito huu mkubwa wa ukuhani. Kwa maneno mengine, hawa makuhani ambao ni Yesu mwingine, na katika kumshukuru huyu Kristo, kumshukuru Mungu, tumeona makuu anayotutendea katika maisha yetu. Na katika kuyaona hayo makuu, sio kwamba tunajivunia au tunajivuna kwamba tumeweza, ila tunamshukuru Mungu na tunamsifu yeye peke yake. Yeye ndiye amefanya makuu kwetu, ndiye aliyetutendea haya yote, na kwa sababu hiyo tunamsifu. Tunaungana na Solomoni, mfalme wa tatu wa Israeli, ambaye katika somo la kwanza kwenye sala yake tumesikia kwamba aliweza kusimama kuweza kuwabariki Waisraeli. Lakini katika eneo hilo tunaona anatoa sifa kwa Mungu. Sifa zimwendee Mungu kwa yote aliyowatendea Waisraeli. Tunaungana naye katika hilo kwamba sifa zimwendee Mungu kwa makuu aliyowatendea ndugu zetu wa Jubilanti kwa miaka 25 na miaka 50. Si rahisi hivi. Na ndio maana haya yote yanahitaji sana unyenyekevu. Katika unyenyekevu ndio tunapotambua ukuu huu wa Mungu katika maisha yetu. Katika sala hii ambayo Solomoni anaitoa, kwanza kabisa anaweza kuangalia makuu ya Mungu katika maisha ya Waisraeli toka mwanzo, ahadi zake alizozitoa, uaminifu wake, yote ameyatimiza. Na hata anapoitoa sala hii anakuwa na matumaini makubwa kwamba anafanikiwa kwa sababu Mungu yupo upande wake. Mungu yupo upande wa Waisraeli. Na sisi leo hii tunapoadhimisha makuu haya ya Mungu, tunapoadhimisha zawadi hii kubwa ya wito, tuna kila sababu kumshukuru Mungu na vile vile kuwa na matumaini makubwa, kwa sababu tukiangalia tulikotoka na tulipo, Mungu ametenda makuu, na hivi tunapopeleka sala zetu anaendelea kutujalia haya ambayo tunamuomba katika maisha yetu. Yeye ni mwaminifu kwetu. Lakini pamoja na hayo, tunaendelea kumuomba akae nasi pamoja na Solomoni anavyosema, uendelee kukaa nasi usituache. Kristo alituahidi kukaa nasi mpaka ukamilifu wa dahari kwa kazi tunayoifanya. Tunaposoma Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 19 mpaka 20, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye wote kuwa wanafunzi, mwafundishe yote, mkawafundishe kushika yale ambayo ni ya Mungu, na mkawabatize hawa. Tazama, mimi niko pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa tunaungana na Solomoni, na sisi tukifuata ile ahadi ya Kristo, anakaa nasi. Na Na ndio maana tunapouangalia ukuhani kama Kristo mwingine, hawa katika adhimisho la misa takatifu ndio wanafanya Kristo awepo kati yetu kama jamii ya Kikristo. Ndio wanaomfanya Yesu Kristo awepo kati yetu na awepo katika ulimwengu huu. Na ndio maana tunaiheshimu na kuithamini Ekaristi takatifu, uwepo wa Mungu, uwepo wa Kristo katika maumbo ya mkate na divai, kama alivyotuahidi atakuwa nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Na ndio maana ni muhimu sana, kama tulivyosikia katika kongamano, misa takatifu, ukuu wa misa takatifu. Na kwa sababu hiyo ni thamani kubwa ya Yesu Kristo huyu ambaye anakaa nasi na alituahidi kuwa nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Solomoni anaomba Mungu asiwaache, na sisi tunaomba Mungu asituache. Ndugu zetu hawa ambao ni wajubilanti wa miaka 25 na 50 walikuwa na safari ndefu, wamekutana na mambo mengi, na maisha haya yalikuwa milima na mabonde, na katika safari yao hiyo, kwa tumaini walilokuwa nalo kwa Mungu, hajawaacha hata siku moja. Ndio maana leo hii wanajongea altare ya Bwana kusema asante kwa yote uliyotutendea, kwa makuu uliyotutendea katika maisha yetu, kwa zawadi ya wito. Sio kwamba tunastahili. Na kwa sababu hiyo tunapoadhimisha miaka 25, si kwamba tumehesabu miaka 1, 2 mpaka 25, ila maisha yetu, kazi yetu, utume wetu ulikuwa nasi, ulituongoza, na katika kutuongoza ulitupa nguvu, ulituwezesha. Na ndio maana katika jubilei hiyo wakati mwingine vile vile ni tathmini ya maisha yote, kwa upande mwingine kufurahia, kwa sababu si mastahili yetu, ni Mungu ametuwezesha. Lakini upande mwingine tunatathmini tumefanya nini, na tunapoangalia mbele tuende njia gani na tufanye nini katika maisha yetu. Mangapi tuliyoyafeli na yale tuliyoyafeli sasa tusahihishe, tuanze upya, tuende njia nzuri. Tathmini vile vile ni muhimu katika safari hiyo. Na kwa sababu hiyo si miaka kwamba ni miaka tu 25, ni utume, ni maisha kama kuhani kila siku kuweza kuutunza utambulisho wa ukuhani kama Kristo mwingine. Na ili kuutunza ni kumwangalia Kristo mwenyewe ambaye ndiye anayetuita tushiriki katika hayo. Katika Injili yeye mwenyewe anawaona mitume wamefanya kazi nzuri, lakini anapowaona wanapotoa mrejesho wao hajawasifia kwamba mmefanya vizuri sana, hongereni na nini, ila anatambua mahitaji yao kwa kazi walioifanya, kwa safari walizozifanya, wanahitaji kupumzika. Ndio maana katika Injili hiyo ya Marko tulivyosikia, anaanza kwa kwamba njoni sehemu ya pekee yenu, mkatulie hapo, mpumzike hapo. Lakini si tu kupumzika kulala usingizi, lakini ni kupumzika huko katika yeye, kuwa naye. Baada ya mizigo mingi, baada ya shuruba nyingi, kupumzika kwake katika kupata wokovu. Yeye ndiye anaahidi pumziko la kweli. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 28, anaposema njoni kwangu, mimi mwenyewe nitawapa pumziko. Kupumzika katika yeye, kuwa naye. Na ndio maana tunahitaji sana katika maisha yetu retreat, kwa Kiingereza hiyo retreat, kukaa katika ukimya, kuweza kuongea naye, kuweza kutathmini naye, kuweza kusahihisha naye, Safari yetu ya wito kumwelekea yeye mwenyewe, tathmini hiyo. Lakini vile vile kukaa naye katika kumwabudu, katika kusali. Yeye mwenyewe anatuonyesha mifano. Soma Injili ya Marko sura ya kwanza aya 35. Asubuhi na mapema anaamka kwenda kuongea na Baba katika sala, kuwa watu wa sala, na pale kuomba msaada wake, neema zake, nguvu zake zinazotuwezesha kuweza kukamilisha na kuweza kutenda vema katika maisha yetu. Lakini pamoja na hayo, somo la kwanza bado Solomoni analeta kitu kingine, ili watu wote waweze kutambua kwamba wewe Bwana ni Mungu. Watu wote watambue hilo. Hili linatuonyesha umisionari, kushirikisha yale tunayoyaishi. Inatukumbusha vile vile katika kipindi hiki tunapoadhimisha sinodi ya maaskofu, ushirika, ushiriki na umisionari. Tunashiriki katika kazi yake ya Mungu hiyo, ya Kristo huyu, lakini katika kushiriki hii huko kunatufanya sisi sote tuwe ndugu na tuwe kitu kimoja na tuende pamoja, na hivi kushirikisha yale tunayoishi, umisionari, ili watu watambue kwamba yeye ni Mungu. Na ndio maana katika somo la Injili, pamoja na kusema waende wakapumzike, wakapumzike na Kristo, wanapoenda sehemu ya faragha, watu wanatambua kwamba hawa wanaondoka na wanaenda wapi, wametangulia, wameenda kule. Anaposhuka katika mashua, anaona watu wametangulia, anaona huruma. Na haya yote yanaonyesha kwamba kumbe utume wetu ni utume ambao Waingereza wanasema ni demanding, na vile vile unatakiwa sana. Demanding na unatakiwa sana. Kwa hiyo Yesu aliwahurumia watu hawa. Aliwahurumia watu hawa kwa sababu wanatafuta. Wanamtafuta nini? Wanatafuta Mungu. Wanamtafuta Yesu Kristo. Waweze kushiba, waweze kupata faraja. Anawahurumia, anawaona kama kondoo ambao hawana mchungaji, wamechoka, wamedhoofika, wamekosa mtu wa kuwafanya wawe na nguvu kwenda mbele. Yesu anawahurumia. Na anapowahurumia, tunaambiwa katika Injili hiyo, anawafundisha tena. Wana kiu ya neno la Mungu. Na kwa sababu hiyo, katika kazi yetu kama makuhani ni hilo: Yesu mwingine, Kristo mwingine. Watu hawa wanahitaji, watu hawa wanahitaji faraja, wanahitaji kushibishwa neno la Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 27 hasa aya ya 17 kule, Musa anapo kama naaga hivi sema hawatahitaji mtu ambaye atawatangulia kwenda kutoka nje, atawatangulia kuingia, atawaongoza, atawaonyesha njia. Musa anaongea hivi, na ndio kazi yetu sisi makuhani, kutangulia kutoka na kuingia, kuonyesha njia, kuongoza. Tunashiriki hizo kazi za Yesu Kristo: kufundisha, kutakatifuza, kuongoza. Tunaambiwa hivi. Mungu alipoona Wale wafalme wa Israeli wamekosa, hawaongozi vizuri, aliwakemea. Hawaongozi watu vizuri, aliwakemea. Unaposoma kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 34 utaona hayo, anawakaripia kwa sababu hawakwenda vizuri. Na kwa sababu hiyo tumtegemee huyu Kristo, atuongoze yeye, atupe nguvu, atupe neema, tutimize vizuri wajibu wetu. Hilo tunaambiwa katika Injili ya leo, kuona huruma. Na hasa katika nyakati zetu za leo tunaona mambo mengi, watu wanabeba mizigo mingi. Ukipita njia ya chini hivi unaenda tuseme unataka ukatokee labda Bunju wapi, unapita njia hii, unafika sehemu fulani utawaona watu wamebeba mizigo, maji ya upako wameyabeba, ni mzigo mzito. Lakini wetu ni wengi na ni kundi kubwa. Watu hawa wanahitaji kufundishwa, wanahitaji kushibishwa, wanahitaji kueleweshwa, wanahitaji kuelimishwa namna ya kuenenda katika maisha, na yote hii ni kazi kwetu. Sasa tunapoungana pamoja kumshukuru Mungu kwa makuu aliyotutendea katika maisha yetu pamoja na wenzetu hawa, ndio maana tunathamini ukuhani huo, wito huo mkubwa. Ndio maana tumekusanyika sisi sote hapa kwa adhimisho hili la misa takatifu kwa sababu ya thamani hiyo, kumshukuru Mungu kwa makuu aliyowatendea wenzetu hawa, kwa makuu anayeendelea kututendea, kwa makuu ambayo anawatendea watu wake. Tunayo kazi kubwa bado ya kuwaendeleza, bado kuwaelimisha na kuwafundisha. Tunawapongeza ndugu zetu wanaoadhimisha jubilei ya miaka 50 na 25. Hongereni sana mababa kwa kazi kubwa, kwa utume huo, kwa kuweza kukaa katika nafasi yenu, kwa kuweza kudumisha utambulisho wenu kama makuhani mpaka leo hii mnaijongea tena altare ya Bwana kusema asante Mungu, na kujikabidhi tena mikononi mwake kusema uendelee kuwa nasi, na kuendelea kumwambia tunataka tushirikishe watu wote wakutambue wewe. Tunawapongeza sana, Mungu aendelee kuwasimamia. Hongereni sana kwa jubilei hii ya miaka 25 na 50. Tunawapongeza hivi, na kama na Jimbo Kuu la Dar es Salaam tumeziona kazi zenu, tumeona utume wenu mnaofanya katika parokia zetu, katika taasisi zetu. Wengine ni walezi, lakini wote kwa ujumla ni walezi kwa sababu wote wanawapeleka watu kwa Mungu. Tunathamini sana, na ndio maana tunapothamini hivi tumeona siku hiyo iwe rasmi kuwapongeza kwa kazi kubwa mlioifanya. Mungu awabariki sana. Lakini pamoja na hayo yote tunaendelea kuwaombea, na tunategemea na nyinyi mnatuombea tuweze kufanya vizuri, na sisi tufikishe miaka kama ya kwenu, miaka 25, miaka 50, na wengine wameshafikisha miaka 50, miaka 75. Tuendelee mbele, Mungu akiendelea kutuneemesha. Ndiye mweza wa yote na ndiye anayeamua yote, na ndio maana tunaposali na tunapowaombea na tunapojiombea sisi wenyewe wote, mwisho wakati tunasema kwamba mapenzi yako yatimizwe. Sio kwamba tunaamua sisi, mpaka yeye mwenyewe atakapoamua kwamba sasa pumzika kwa daima, maana yake kwenda kwake, atupumzishe kwake. Tunawapongeza na vile tunawashukuru kwa kazi nyingi mnazozifanya. Mungu aendelee kuwaneemesha na kuwapa afya njema katika wito wenu. Na pamoja na hayo yote, tunapoadhimisha haya yote na tunapowaona waumini wetu hawa wako hapa, Na tunapoona makuhani wenzetu wanatuzunguka, na tunapowaona watawa wote hawa wapo hapa wanatuangalia hivi, wote tunashiriki kuona hilo na tunathamini hilo, na ndio maana wote tunajumuika pamoja kumshukuru Mungu kwa ajili yenu, kwa kazi kubwa aliyowatendea na kwa yote anayowajalia katika maisha yetu. Mungu aendelee kuwategemeza katika utume wenu. Na sisi makuhani wote tuliohudhuria hapa tunathamini urika wetu. Urika huu ni muhimu kwamba tukasherekee na wenzetu, tukaone makuu ya Mungu haya mbele ya altare ya Bwana kwa miaka 25 na 50. Ndio maana tumejumuika hivi, tuweze kuongea pamoja, tuweze kutoa sala zetu pamoja katika sala kuu ya misa takatifu. Baadaye tujumuike pamoja kama ndugu, kama jamii moja, na tupeane moyo na tuwe na Kristo wetu ambaye tunapumzika kwake na aendelee kutuneemesha katika safari yetu ya wito. Tunawaombea Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwategemeza, na Mungu aendelee kuwaonyesha njia yake, na msikate tamaa kwa magumu mnayoyapata. Mwangalieni Kristo, na yeye ndiye anatufundisha. Wakati mwingine ukimwangalia sasa hivi hajasahau, mbona hawa wamempiga, mbona sasa wasamehe, hawajui walitendalo. Na wakati hawa wamempiga mijeredi, wamemtemea mate, lakini anasema wasamehe, hawajui walitendalo. Kwa tumwangalie yeye, na katika kumwangalia yeye tutapata nguvu katika utume wetu, na tutafanya vizuri daima, na tutamuonyesha vizuri kwa mwenendo wetu mzuri, kwa kumuonyesha kweli yeye mwenyewe, kumwakilisha ipasavyo kama mabalozi wazuri katika dunia hii. Tuna kazi kubwa hiyo ya kumuonyesha huyo Kristo katika dunia hii, katika ulimwengu wa leo. Na kwa sababu hiyo katika kazi yake ya unabii na ambayo tunaishiriki, tubebe ujumbe huu wake na kuurejesha katika mwanadamu wa leo, mwanadamu wa utandawazi, mwanadamu ambaye wakati mwingine anasahau maisha ya kiroho, ili atambue ukuu wake Mungu katika maisha yake. Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.